Katika video hii nitakuonyesha jinsi ya kubadilisha picha za 2D kuwa katika muonekano wa 3D kwa kutumia Adobe Photoshop. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba tunaweza tukachukua picha za 2D, yani zikiwa zinaonekana katika muonekano wa kawaida wa mbele tu, na kuzifanya kuwa katika mfumo wa 3D. Lakini wengi wanajua mfumo huu tutatumia masoftware makubwa kama 3D Max, Cinema 4D, Maya, Blender. Ya, unaweza ukafanya hivyo, lakini itakuchukua muda mrefu sana, hasa kwa mtu ambaye ni beginner. Lakini siku ya leo nitakuonyesha kuifanya hivyo kwa kutumia Adobe Photoshop. Inaweza isiwe na muonekano sana wa kiprofessional, lakini kadri utakavyoendelea kufanya zaidi ndivyo utakavyopata muonekano ambao unaweza ukamdanganya mtu yoyote kwamba hey, hii nimefanya kwa kutumia software ya 3D ambazo wengi wanazifahamu. Kwa hiyo baada ya utangulizi huo tutaanza, lakini kumbuka kwamba mfumo huu wa 3D unahitaji software ambayo pia inaendana na uwezo wa kompyuta yako. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vitakuwa vinaenda taratibu, ni kutokana na uwezo wa kompyuta yako. Lakini pia kingine ni kwamba ukiona 3D inakataa, basi hakikisha umeenda kwenye edit, ukaenda kwenye preference, ukaenda kwenye 3D kama hivi, ukahakikisha iko hivi kwamba RAM iko video, yani graphics card iwe inatumia hivyo. Lakini pia utaenda kwenye performance, utaweka tiki, utasema use graphics processor kuhakikisha inatumia computer, yani graphics card, ili iweze kufanya kazi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo baada ya utangulizi huo haraka haraka, kama kawaida yetu, tutaenda kwenye new. Nikishaenda kwenye new, nitaenda nitachagua setting tu za kawaida ambazo ni 1080 1920 kwa 1080 kama hivyo unavyoweza kuona. Nitabonyeza create. Baada ya hapo sasa utaingia kwenye Google, uta Google picha ambazo picha zako uta Google picha za smartphone, labda utaandika Samsung S6 afu mbele utamalizia neno PNG, kwa hiyo zitakuwa zinakuja hizo picha. Kwa hiyo baada ya kuja hizo picha, kama hazitakuja PNG basi utabidi uanze kuzi process mwenyewe, yani hakikisha zipo katika muonekano ambao unahitajika. Kwa mfano unaweza kuwa umedownload picha kama hii. Kwa kama umedownload picha kama hivi, basi hakikisha lazima umeitoa hii background, ambako kuitoa kwake background kwa haraka haraka ni kwamba tu utaenda mfano kwenye hii Eraser tool, Magic Eraser tool, utabonyeza hivi, kwa hiyo imetoka background. Baada hapo uta select moja hivi, au utaenda kwenye crop tool, ambapo ni utaenda kwenye crop tool hii hapa. Kwa kisha crop hivyo utatia tiki, utaenda file, utaisave kama PNG. Baada hapo utaenda tena uta crop na huyu, alafu utabonyeza enter, utaenda utasave as PNG, manake upate muonekano wa mbele na nyuma. Tukikosa muonekano wa mbele na nyuma, manake project yetu ya 3D itakamilika, lakini haitakuwa na muonekano ambao ni wa halisia. Kwa hiyo tarudi huku, mimi tayari nilishaandaa hivyo vitu. Kwa nitaenda file, nitaenda place linked. Kwa picha yangu ya kwanza ni hii kama hivyo unavyoweza kuona. Nitaiscale kidogo, si sana, hapo inatosha. Sasa baada ya kuiscale hivyo, unachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye file tena, place linked. Tutaweka picha ambayo ni background yetu tutakavyoitumia, lakini picha background hakikisha ina muonekano ambao ni mzuri. Kwa hiyo unaweza ukaingia Google ukaandika desk hivyo au desktop, umeona ndio zitakuja. Mimi nitatumia hii kama nilivyosema, utaandika desk au wooden desk. Baada ya kuweka hapo, utaishusha chini ili iwe background, afu hii ya background ya mwisho utaidelete, tubaki hivi. Kwa hiyo utamselect huyu layer wa juu ambaye ni ya smartphone, utaenda kwenye 3D afu utasema get extrusion from 3D, nani from selected layer. Kwa hiyo itaload. Kwa baada hapo unaweza ukaona nani yetu smartphone yetu ipo katika mfumo wa 3D. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye 3D tena, Utasema move object to ground plane, maana yake ikae hapo. Kingine tutakachokifanya tutaenda hapa, unaweza ukaona hapa maana yake unazungusha kamera kama hivi. Hapa unapeleka juu na chini, umeona kama hivi. Kwa hiyo tutaiweka hapa, tutaenda hapa tuta rotate vizuri kama hivi, umeona. Tutadolini kidogo, tuta move up kama hivi, umeona. Baada hapo tutaenda kwanza kwenye picha yetu hii ya background, tutainyanyua juu, tutarudi kwenye huyu, tutapeleka huko hivi. Hakikisha hizi grid line zinakaribia kumechi na hivyo, au unaweza ukashikilia kwenye sehemu ya 3D ukaenda kwenye scene afu kaanza kurotate kama hivi manually, umeona kama hivyo. Mimi binafsi naona hapa iko sawa, kwa maana line iko hivyo. Kingine nitakachofanya nita select model yangu ambayo ni Vivo, nitaisogeza huku kama hivi, umeona. Nitaenda hapa kidogo, nitadoli in hivyo. Haya, nitaenda huyu, ukibonyeza hiyo maana yake una rotate. Kwa hiyo nita rotate hivi kama hivi. Haya. Sasa utaenda sehemu iliyoandikwa current view hapa. Ukibonyeza kwenye current view maana yake muonekano huu tutausave ili hata kama tukikosea katika kamera tunaweza tukarudi mwanzo. Kwa hiyo nitaenda kwenye hivyo, nitasema save, alafu nitasema render cam, kwa maana hii ndio tutakayoitumia katika kurenda. Nitaweka okay. Baada ya kuweka okay, kwa hiyo ina maana hata kamera kwa mfano nimeichokonoa chokonoa hivi, mimi ninachotakiwa kufanya ni kubonyeza render cam, Adobe Photoshop itarudisha pale pale. Kwa baada ya hapo, baada ya kusema hivyo, maana nitaenda hivi, nitabidi nipunguze upana. Sasa upana unaweza ukakliki hii ukaanza kuscale hivi, lakini hivi inakuwa haiko vizuri. Unachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye sehemu ya extrusion depth, utapunguza kama hivi. Yeah, kwa unaweza ukaweka mfano ukaandika hapa labda 20, usikalili namba kwa sababu ukubwa huu unategemea na project yako umeifunguaje. Kwa hiyo usikalili namba, cha msingi angalia uhalisia kwamba smartphone itakuwa na unene kiasi gani. Okay, kwa baada hapo hivyo, kwa baada hivyo nitarudi tena kwenye scene, nitaanza kurotate. Lakini ukiangalia model yetu nyuma na mbele kunaonekana sawa. Sasa tunaweza kufanyaje? Utaenda kwenye model yako ambayo ni Vivo, hii imeandikwa Vivo. Au utakachokifanya utabonyeza hii imeandikwa Vivo back inflation material. Kwa maana yake haya ndio material ya nyuma. Na unaweza ukaona hapa ndipo tunapoweza kucheza napo kwenye diffuse. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya ni kubonyeza kwenye hiki kidude, afu tunasema new texture material. Utasema okay. Kwa hiyo itakufungua area, itakuleta huku. Ikikuleta huku, maana yake ukiangalia huku unaweza ukaona mbele, sorry, bonyeza vibaya. Maana yake ni kwamba mbele ipo hivi, nyuma iko plain. Kwa tutakuja hapa ilipo open, tutaenda tutaplace picha ya nyuma ya hii simu, lakini hakikisha ina fiti kwenye hili box. Umeona? Kwa nita zoom in. Nitaenda file, place linked. Umeona nimeiweka, lakini ni kubwa sana. Kwa ili kuitoa hiyo nani, nitaweka hivi hapa proportional, kisha nitaanza kuscale mpaka nihakikishe imefiti kwenye smartphone yangu kama hivyo. Kwa nitashikilia shift, nitascale kama hivi, hakikisha imefiti, kama kuzidi zidi kidogo, lakini isipungue. Kwa baada hapo nitabonyeza save, nitaweka okay. Kwa unaweza ukaona sasa, sikujua kwa nini ilikuwa inazingua, lakini nisha fix hilo tatizo. Kwa hiyo nitaenda kwenye current view, unaweza ukaona nyuma iko hivi, mbele iko hivi. Sasa bado hizi rangi za pembeni tunawezaje kufanya hivi? Tutakachokifanya tutaenda kwenye material ya pembeni haya, material ya pembeni haya. Kwa hiyo utaenda Ni kitendo tu cha kufikiria kwamba rangi itakuwa rangi gani. Kwa hiyo nitaweka kwa mfano rangi hiyo hapo, nitaweka okay. Nitaenda kwenye rangi hii, nitaweka okay. Kwa hiyo baada hapo nikienda kwenye render cam kama hivyo unaweza ukaona. Nitaenda kwenye Vivo, nita rotate kidogo hivi ili iweze kuonekana pembeni. Unaona kama hivyo. Yep. Kama hivyo unavyoweza kuona. Kwa sababu tu ya tutorial hatuta dive sana, lakini nataka tu upate idea kwamba vitu vinakuaje, upate tu ule mwangaza. Kwa nitakachokifanya tena nitaenda kwenye modo yangu, alafu nita select Vivo ya kwanza mpaka ya mwisho hizi. Nitaenda kwenye reflection, nitaweka mfano 20 tu kuongeza reflection kama hivyo. Baada ya hapo nitabidi niweke light vizuri. Kwa hiyo nitaenda kwenye environment, alafu nitaenda kwenye EBS, nitabonyeza hapa, nitasema edit texture. Kwa hiyo itakuja hivi. Kufanya hivyo maana yake hii ndo light ambazo zinawasha, lakini ile na muonekano wa uhalisia inabidi tuchukue picha ya background ambayo ni hii ya huku nyuma tuiweke hapa. Kwa hiyo tunawekaje? Utaenda kwenye project yako, utaenda kwenye background, utasema duplicate, alafu kwenye duplicate utasema document, utasema iingie kwenye default EBL1 PSB ambayo ndo hii hapa iliyofunguka. Kwa hiyo ukiweka okay itarudi hapo, maana yake imeduplicate huku. Lakini unaweza ukaona picha yetu ni kubwa kuliko haka ka faili kanini ka lighting. Kwa ili kufanya ili iwe kubwa, usiskeli hii picha, badala yake hii dude litanue. Kwa hiyo utaenda kwenye image reveal all. Kwa hiyo reveal all maana yake document itajitanua yenyewe mpaka kufiti ukubwa wa picha. Kwa hiyo utabonyeza save, utaweka okay. Utarudi kwenye project yetu. Ukirudi kwenye project yetu unaweza ukaona ina load, manake lighting imekaa. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna wekundu fulani hivi ambao unaendana na nini na hii mazingira yetu. Kwa hiyo nitakachofanya nitaenda kwenye Vivo, nitaenda kwenye 3D, nitaenda kwenye environment. Nikienda kwenye environment intensity, nitapunguza kidogo, nitapunguza au nitaacha pale pale kwenye 100. Haya, hapo. Kingine nitakachokifanya kwenye reflection ya chini hapa nitaweka kwa, nitaongeza opacity kuonyesha mng'arisho wa hapa. Baada ya hapo nitaenda kwenye light, ambapo kwenye light hii nitaongeza intensity kama hivi, alafu nitaenda kwenye scene ambayo environment yenyewe nitapunguza, sitaki iwe na wekundu sana, japokuwa baadaye tutakuja tutafanya color grading. Unaona infinity imeongeza, light imezidi kama hivyo. Okay, sawa. Kidogo ni vitu ambavyo viko complicated, lakini kadri unavyoendelea kufanya taratibu taratibu, basi ndivyo unavyozidi kuvielewa. Umeona? Kwa hivyo sasa ili scene yetu iweze kuonekana vizuri zaidi, utaenda kwenye Vivo, kisha uta right click, utasema duplicate instance. Maana yake kama ukifanya mabadiliko kwenye original copy nayo itafuata mabadiliko, ila ukiweka duplicate maana yake vitakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nitaenda instance. Baada ya kuduplicate unaweza ukaona imekaa chini hapo. Kwa nitakachofanya nitaenda kwenye sehemu imeandikwa coordinates hapa, nitaanza kuisogeza. Unaweza ukaona zipo mbili kama hivyo. Kwa nitaweka hapo, nitaenda kwenye rotation, nita rotate, umeona kama hivyo, lakini nita undo, badala yake Nita rotate tu mwenyewe kwa kutumia mkono kama hivi, umeona, kama hivyo, 180 180 kama hivyo. Hapa nitaweka hasi 45 kama hivyo. Kingine nitaenda kwenye lights ambayo ni hii infinite light. Nitataka kivuli kiende huku, kwa nitaipeleka huku hivi, kama hivi unaweza kuona, yep, hivyo. Lakini kwenye light yetu, ukienda kwenye lights unaweza ukaona kivuli chetu kikali sana. Kwa utakachofanya nitaongeza softness, umeona. Kwa mathalan nitaweka 45 kama hivyo, sawa. Kwa hiyo kingine ambacho utakifanya, utaenda tena huyu labda utaduplicate instance, umeona. Kwa hiyo utaenda kwenye coordinates, utamsogeza. Okay, baada ya kuset vizuri mambo ya coordinates nini kila kitu, naweza kukifanya sasa hapa ni kurudi kwenye tarudi kwenye project yangu ili nianze kwa ajili ya kufanya rendering. Lakini kitu kimoja hapa ambacho bado sijakifanya ni kwamba tarudi kwenye 3D. Huyu nitabidi nimshushe chini kidogo. Kwa nitaenda kwenye coordinates kama kawaida, nitaenda chini kidogo ya hapo hivyo. Lakini kienda kwenye scene, kienda kwenye environment, kwenye reflection roughness inabidi tuongeze kuteka kwenye kitu kama 20, tutapunguza 30 inatosha. Nitarudi kwenye hivi, kwa unaweza ukaona kwa mbali. Kwa sasa hapa tutakuwa tupo tayari kwa ajili ya kufanya rendering, alafu baadaye tutafanya tena color grading. Kwa unachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye selection, utaselect zile sehemu muhimu tu. Kwa utabonyeza hivi shift, utashikilia shift tena kama hivi, utaenda na hapa hivi kama hivyo. Baada ya hapo utaenda sehemu ya kufanya rendering ambapo ni hapa render. Kwa itachukua muda kidogo sababu ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nitabonyeza render, nita pause video na tutarudi tena kuangalia kitu ambacho kimekamilika. Baada ya rendering kumaliza, unaweza ukaenda uka right click, unaweza uka right click afu ukasema convert to smart object baada ya kumaliza. Kwa baada ya hapo object yetu itakuwa ni smart object, kwa maana inakuwa sio 3D tena. Kwa hiyo unachoweza kukifanya, unaweza ukaenda sasa kwenye baadhi ya vitu kuweza kuibalance kidogo, au unaweza ukafanya hivi, ukaenda kwenye filter, ukaenda camera raw filter, kaja hivyo. Kwa hiyo utaenda kwenye shadow, utakuja blacks kidogo kama hivi, utapunguza na white kidogo, utashare na temperature kidogo kama hivyo, utaongeza na sharpness kidogo, tutaweka okay. Kwa unaweza ukaona hivyo. Lakini baada ya hapo utaenda utasema flatten image, maana yake iwe kitu kimoja. Utaenda kwenye filter, utaenda tena kwenye camera raw filter, Utaenda kwenye utaweka vignette kama hivi, midpoint kama hivi, iwe na nani muonekano fulani hivi amazing. Utaweka okay kama hivyo. Baada hapo utaenda kwenye gradient map kama hivyo. Kwenye gradient mathalani utaweka huku blue au hivi kama hivyo. Utabadilisha normal, utaweka soft light, ukiweka soft light kama hivyo, unaona. Baada ya hapo utapunguza opacity kama hivi. Kwa hiyo ya kitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio tutorial yetu ya leo ambayo nimekuandalia. Kama umependa basi utabonyeza button ya likes, kama hujapenda basi utabonyeza button ya dislike na utaniandikia kwenye comment sehemu gani imekukwaza katika tutorial ya leo. Japokuwa ni tutorial tu haraka haraka, lakini nadhani kuna kitu umejifunza au umeongezea. Lakini pia nipende kutaarifu kwamba kama unahitaji kujifunza zaidi masuala ya kutumia Adobe Photoshop na software nyingine za Adobe, ninazo package za mafunzo ambazo ukijipatia zina tutorial za ambazo zinafundisha programu husika mwanzo mpaka mwisho, na itakuwa ni njia mojawapo ya kunisupport mimi popote pale ulipo. Unaweza ukatumiwa uwe Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Marekani, Uganda, sehemu yoyote ile uliopo, package itakufikia. Kwa hiyo tukutane tena wakati mwingine.